Tukija kidogo kwenye upande wa michezo, kwa sababu wa vijana ndo ghururi sana zimetuingia humo michezo. Kwa hiyo ukitaka kujua mchezo mzuri, kama maskini hatumiliki tu farasi wale, kama tungelikuwa tunamiliki farasi, basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema farasi kumchukua ukawa unamfundisha harakati za vita kupigana na makafiri, anasema ni moja katika mchezo wenye thawabu. Basi tunawaambia wale ndugu zetu wa Mwembe Makumbi, basi japo kwa punda wafanye, lakini punda anavutishwa bangi. Mwembe Makumbi, vijana adabu zao zimepungua. Wanyama wenye kumsabihi Mwenyezi Mungu, punda wale wanawavutisha bangi, wao wenyewe washakula bangi na punda wanapewa bangi. Halafu unamkuta punda anapakiwa mizigo. Utakuta pamoja na kusema Mwenyezi Mungu hakuna sauti anayoichukia lakini kuliko sauti ya punda. Sauti ya punda anaichukia sana, lakini sio kwamba ndo punda hana thamani mbele ya Mwenyezi Mungu, si kweli. Ile imekuwa kama ni mtihani wake yule, kiumbe yule punda, na ni mazingatio kwetu sisi. Kwa hiyo vijana wakipata punda, wakimpata huyo ng'ombe, jinsi wanavyopewa adhabu wanyama hawa, utawaonea huruma, na mtu anapata faida mle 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 anapata faida, lakini anayoyafanya mazito sana. Anaweza akamchukua ng'ombe akamvalisha zile gari za ng'ombe, na utasikia kuna haki za binadamu. Haki za binadamu hazipatikani wala za wanyama, tusidanganyane. Haki za binadamu kama hatujaingia kwenye dini 100% hatuzipati, na haki za wanyama hazipatikani. Hata kama madola yatasimamia vipi, bado wanyama wanateseka, bado wanadamu wanateseka, mpaka turudini kwa Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumswalini Bwana Mtume. Kama hatujarejea kwa Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bado haki zote hazitopatikana. Ikiwa haki ya kijana, ikiwa haki ya kizee, ikiwa mambo mbalimbali hayatoweza kupatikana kirahisi. Na hasa hizi zama tulizonazo, zama za fitna. Ulimwengu unakwenda zake tena, na kuna wengine ndio kwanza wanaona unanukia. Ulimwengu unaondoka, dalili zote za kwamba ulimwengu unaondoka tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshatuonyesha baadhi yake, zilobakia ni kidogo sana, na hii ni amri yake mwenyewe, anaweza kuleta wakati wote kiyama. Je, tumeshajiandaa? Tumejiandaa? Sasa unakuta tayari kijana ana gari ya ng'ombe yamsaidia, maana ndo wanasema ajira hakuna. Tunakwambieni vijana wenzangu, ajira imejaa tele. Ajira ipo, na ajira kuondoka kwake, kufikiwa mauti, wewe na mimi, ajira itakuwa imeondoka. Qul hadhihi sabil ad'u ila Allah ala basira ana wa man ittaba'ani. Tayari ajira hiyo. Basi kijana akishaipata hiyo gari ya ng'ombe, huweka matofali ama akaweka majengo yale miti ile, akaweka tele korija mbili tatu, anapakiwa na kijana yuko juu na yeye na sigireti anavuta. Wakati mwingine mnyama ndo mnyama anaona wewe mwanadamu tena ushachupa mpaka. Hatuwaoni wengine. Wakati mwingine analitoa lile gari kwa hasira, anamwambia njoo sasa, maana ushazidi, njoo nitakumaliza sasa hivi. Na yeye ndo kwanza ndo jitu lilokuwa halina elimu, jinga eti, maana hata kukataliwa na mnyama pia halijui. Hajui kukataliwa na mtu, hatajua kukataliwa na mnyama. Anaweza kusema, sikwambii tena huyo alikuwa hawezi kusema. Wakati mwingine swala imempita, ananuka ng'ombe kijana, ama ananuka punda, kutwa yuko kwenye punda tu. Yuko basi ngojea sasa, si umekuwa we mchungaji? Basi ngojea na we siku yoyote utakapokuja kuchungwa na malaika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapokuja kuwachunga watu ambao wamemkufuru yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala na akayaacha yale ambayo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara, watachungwa chungwa makafiri.
Kutakuwa kuna uchungaji maalumu, hapenyi mtu, hakuna kukata krosi, mwelekeo ndio huo huo, ila jahannama zumara, tena makundi kwa makundi wanaelekea ndani ya moto wa jahannam. Mwenyezi Mungu atunusuru. Basi kijana atamchukua ng'ombe au punda, ambene mkia wake au sokote au pinde, anamwambia leo utakwenda hapa mshenzi mmoja we. Atamtukana maneno yote atayamaliza pale. Halafu mnyama anaona ajabu, pengine anaweza akasema mnyama wao wasisikie vijana. Maana yule ng'ombe anakaa, wakati mwingine utamwona anakaa kama mpigo wa mtu, kakaa hivi, unamwona kakaa hivi ng'ombe, anamshangaa anasema, ama hichi kizazi kipya, tumekumbana na kizazi kipya. Sasa hii ndo hali. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema maneno yanapotoka mdomoni, kwa hivyo yawe na kichungio, na hakuna kichungio maalumu isipokuwa takwa, na yawe na muda wake. Wapi neno hili nilitoe, saa ngapi? Lakini kwenye haki usiogope, usije ukaogopa kuizungumzia haki. Anasema afdalu jihad kalimatul haq inda sultani jahil. Anasema jihadi ambayo ina fadhila mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuzungumza maneno ya haki kwa mfalme jeuri. Unaweza mfalme jeuri kama ulivyomwona Firauni laanatullah, ni mfalme jeuri. Na Nabii Musa anaambiwa idhhabu ila Firaun, nenda mpaka kwa Firauni. Haya, tunaonaje? Nenda kwa Firauni. Lakini alifika kwa Firauni na kwanza alipoambiwa alishtuka, nenda kwa Firauni, akaambiwa nenda kwa sababu yule kashachupa mipaka, nenda ukafanye dawa pale. Kwa hiyo inakuwa kuzungumza maneno ya haki kwa mfalme nayo ni jihadi, na wala si ndogo, kwa sababu ana jeshi, anatamba, ana serikali kamili. Ukizubaa mweke ndani. Tena mtu anajigamba na kidole anajionyeshea, nimesema mie nimesema mweke ndani. Tuko wapi? Lakini tujue yule anayesema kuambia wenzie mie nimesema, yoyote iwe wewe niwe mimi, wakati huo tushapata madaraka ama tuna pesa, tunajidai, tunataka kuwanyanyasa watu, halafu mimi, haya unasemaje mie? Basi jua iko siku huu mkono huu vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapowapa watu vitabu vyao, na kama tulivyoanzia, Mwenyezi Mungu atawaambia waja siku hiyo, iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba, soma kitabu chako leo, inatosha kwamba hii ndiyo hisabu yako. Man ihtada fa innama yahtadi li nafsi, yoyote atakayejitahidi akafanya vizuri amejitahidi kwa ajili ya nafsi yake. Wa man dhalla fa innama yadhillu alaiha, na yoyote aliyepotea akapotea, basi ajue hayo ni mambo yake mwenyewe, amejiandalia mwenyewe. Sasa siku hiyo mtu anaambiwa chukua kitabu chako. Kuna watu watachukua kitabu kwa mkono wa kulia, kuna watu watashindwa kupewa kitabu kwa mkono wa kulia, kitabu chao kitakuwa kwa mkono wa shoto, na pengine achukue huo mkono wa shoto utapinda tena kwa mgongoni. Na wengine inasemekana huo mkono utapita huo wa kushoto, wale kina mimi wale, mie ndo nilofanya, mie, si anajigonga hivi, utapenya kwenye kifua utokeze kwa mgongoni, tena bila ya operation. Usije ukafikiri kuna operation huko. Maana mwingine anasema si nitakuwa nimepigwa sindano ya ganzi. Akupiga na sindano ya ganzi? Ala, pale kwenye adhabu bwana, hapana sindano ya ganzi. Kazi tu. Malaika wanafanya kazi, la yaasuna Allah ma amarahum, wanafanya bila kumwasi Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo walioamrishwa. Wayafaluna ma yu'marun, na wanafanya vile vile walivyoamrishwa, hawapindishi pahala.